Yuboxtv.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia na akawajalia wananchi wa Tanzania na katika mkoa wetu huu wa Kagera kuweza kuitikia wito wa serikali na hasa rais wetu Samia Suluhu Hassan wa kuwataka wananchi kuchanja kwa hiari. Kutokana na taarifa ya mkuu wa mkoa wetu wa Kagera ametangaza kwamba mgao tuliokuwa tumepewa wa chanjo awamu ya kwanza umemalizika. Hilo ni jambo la kushukuru sana. Ni jambo la kushukuru sana kuona kwamba wananchi kwa sehemu waliokuwa wamepangiwa wameweza kuitikia na imefanya kazi Johnson. Sasa na ukiangalia hata mgao huu ulikuwa haukidhi kiwango kwa wananchi wote wa mkoa wa Kagera, lakini mkuu wa mkoa amesema mgao tuliopewa umemalizika, na kwa tamko la serikali ni kwamba bado kuna awamu ya pili, yani mgao wa pili utakao wa chanjo utakaoletwa. Kwa hiyo mimi ni shauri tu kwamba baada ya kuwashukuru wananchi kuitikia wito huu, sasa itakuwa wananchi wamehamasika kuendelea na chanjo. Serikali isiwaache watu wakapoa. Unajua watu ukiwaacha wakapoa utakuja kuwachemsha sana tena. Sasa kwa hiyo bado wamechangamka, kila mmoja anataka achanjwe. Kwa hiyo ni vizuri wakaleta chanjo nyingine mapema ili kabla watu hawajapoa wakaendelea na nini? Wakaendelea na chanjo.
Napenda kushauri kwamba kwa kuwa sasa chanjo ya kwanza imeisha katika maeneo mengi hapa Kagera, taarifa zinaonyesha kwamba chanjo ya kwanza imeisha, na kwa hiyo bado kuna watu wanahitaji sasa kuchanja baada ya kuelimishwa na baada ya hamasa mbalimbali, baada ya dozi ya kwanza kuisha. Sasa tungeshauri kwamba serikali itusaidie kuleta dozi nyingine ili watu wachanje, na ikishafika isambazwe katika vituo mbalimbali vya afya, katika zahanati mbalimbali zetu za afya, na kwa hiyo iwe tofauti kidogo na awamu ya kwanza ambayo ilikuwa ni kwenye hospitali kubwa kubwa ambazo kimsingi ziko mbali na wananchi. Na kwa hiyo utaratibu ukifanywa kama nilivyosikia, itakuwa njia nzuri kwamba katika vituo vya afya, zahanati, hizi dozi za chanjo dhidi ya Uviko 19 ziweze kuwafikia wananchi kwa urahisi. Kwa hiyo huo ndio ushauri wangu wa kwanza katika hilo. Jambo la pili ni wito wangu kwa ambao hawajachanja, wajitokeze kwa wingi wachanje. Huu ugonjwa unabadilika badilika, wakati mwingine dalili huko nyuma zilikuwa zinaonekana kwa wiki kama mbili, kuna nafasi ya mtu kujipanga, kujiandaa, lakini sasa hivi unapobadilika huo ugonjwa unakuta kwamba unamuua mtu ndani ya muda mfupi, unadhuru mapafu ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo chanjo ndiyo dawa ndiyo kinga itakayotusaidia kukabiliana na mabadiliko makubwa ya huu ugonjwa.
Yuboxtv.